Na bwana, tunaambiwa kocha Robertinho ataja matatizo matatu yanayoisumbua Simba. Ni kwamba tu kutoka kwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club anasema kuna matatizo ambayo bado klabu yake inapitia na ni changamoto ambazo kama uongozi na pia benchi la ufundi wanahitaji kulifanyia kazi. Ni kwamba Simba imetua mkoani Mbeya jana tayari kwa mchezo wao wa kesho dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons, lakini kabla ya safari hiyo kuna mambo matatu mazito ambayo kocha wao Robertinho Oliveira ametaja matatizo matatu ambayo wanaweza kupambana nayo kwa sasa. Kocha Robertinho amestukia wachezaji wake kupungua ubora wa nidhamu wakati hawana mpira kama ambavyo wamejionyesha katika mechi zao mbili za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya Zambia ambazo zote walitoka sare. Robertinho amechukizwa sana na aina ya mabao ambayo wameyaruhusu dhidi ya Wazambia hao, akisema yalikuwa ni mabao rahisi yaliyotokana na baadhi ya wachezaji kutotekeleza vizuri yale majukumu ambayo ni ya kukaba. Anasema unaweza kuliangalia bao ambalo tuliruhusu hapa dhidi ya Dynamos, huwezi kuruhusu mtu kufanya maamuzi kama yale wakati mkiwa wengi nyuma kama ambavyo tulifanya. Hili ni tatizo, haliwezi kukubalika. Tulilifanyia kazi na tutaendelea pia kulifanyia kazi, lakini hatuwezi kutoa nafasi ya mchezaji kucheza kama atakuwa hataki kubadilika. Kabla ya kuangalia kosa la mwisho kwa goalkeeper, lakini lazima tuangalie wengine walikuwa na nidhamu gani kabla ya mpira kupigwa na wakati mfungaji anatafuta nafasi. Hili pia ni jambo ambalo tutalifanyia kazi haraka sana. Kule mbele nataka kuona tunatumia nafasi za kufunga, tatizo ambalo pia tumekuwa nalo, lakini hatuwezi kufunga kama tutashindwa kucheza kwa nidhamu ya nafasi. Watu wanaona tulikosea kumwingiza John Bocco. Kwangu mimi namtumia Bocco, angalia nilivyomtumia na alivyoingia. Tulijitahidi pia na tulihitaji nidhamu kama yake ya kukaa ndani ya eneo la hatari na wapinzani kwa muda mrefu sana. Lakini pia alipata nafasi mbili na moja akatumia kutengeneza bao, lakini kabla tulikuwa tunapandisha mashambulizi, lakini hatukuwa tunakaa maeneo sahihi kuweza kupeleka pia ama kuweza kukamilisha mashambulizi yetu. Bana, ninakukumbusha tu ikiwa ndo mara ya kwanza kabisa unapitia hapa, gusa maneno mekundu ambayo inasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification.